La Dube halijawahi kuwa kufunga.
Mm.
Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga.
Mm.
Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga, sio kufunga. Hata Azam alikuwa anafunga, mwendelezo hakuna.
Mm.
Kwani Yanga Dube hajafunga?
Amefunga.
Shida kinachosumbua Dube ni mwendelezo wa kufunga.
Mm. Mbele ya mwenyeji wao TP Mazembe. Ulitazama vipi mchezo, lakini pia unaiona sasa safari ya Yanga Afrika kwenye hili kundi ambalo mpaka sasa hivi bado kwa mbali ya kwamba ametoa sare bado yupo mkiani akiwa na alama yake moja. Matumaini ya Yanga Afrika kuweza kufanya vizuri na mwisho wa siku kuwa ni miongoni mwa zile timu mbili ambazo zitaingia katika hatua ya robo fainali, unayaona
Yanga matumaini yao yamejaa hisia kuliko uhalisia.
Kumaanisha nini?
Kwa maana kwamba Yanga ni kama mtu mwenye kikohozi alafu akapata pumu.
Mm.
Maana yake bado ugonjwa unaendelea tena mzito.
Mm.
Sababu Yanga wana alama moja, TP Mazembe wana alama mbili, MC Alger wana alama 4, Al Hilal Omdurman wana alama 9.
Mm. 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 Mm.
Kila mtu ana mechi ya nyumbani hapa.
Yeah.
Kila mtu ana mechi ya ugenini.
Mm.
Na sasa hivi kila mtu aliyepoteza nyumbani anataka akashinde ugenini.
Mm.
Wakati Young Africans wanatamani wakashinde Mauritania, MC Alger mechi yao ya ushindi nyumbani wanataka kushinda dhidi ya Yanga.
Mm.
Tayari Congo DRC tunazungumzia TP Mazembe Nglaba wanataka kuitafuta mechi ya Dar es Salaam baada ya kuikosa ya Lubumbashi.
Mm. Mm.
Na Dar es Salaam watakuja kwa pressure kubwa, wakiamini kabisa wanakuja kupambana, licha ya kwamba tunaweza kusema Yanga iko nyumbani tunapata advantage kubwa.
Mm. Mm.
Lakini kundi hili kuzungumza Yanga amefuzu, hisia zinatawala kuliko uhalisia. Utaanza kusema utampiga huyu nyumbani kwake, hizo ni hisia.
Mm.
Lakini uhalisia unakuonyesha kundi ni gumu. Wewe una alama moja, watu wana alama mbili, wana alama 4.
Mm.
Maana yake ili ushinde, ushinde kimapambano zaidi kuliko hisia.
Mm.
Na tunagundua na kusema wazi kwamba kundi lililokuwepo Young Africans wakishinda ni jambo kubwa sana kuliko mazingira yalikuwepo. Bado timu ina mazingira magumu kuliko ambavyo watu wanaongea kwa wepesi.
Mm. Mm.
Hisia zimetawala kuliko uhalisia.
Uhalisia.
Kundi gumu kwa sababu wana alama moja na wao wana mchezo wa nyumbani na ugenini, na wenzao wana mchezo nyumbani na ugenini, kama ambavyo wao wanataka alama za nyumbani.
Mm. Mm.
Kuna mtu anatoka kwao anataka kuchukulia alama hapa hapa.
Mm.
Na sasa hivi hapa hapatishi, watu wanachukua alama.
Hapatishi hapa angalau.
Timu sasa hivi za Afrika mpira umebadilika, kokote mtu unabundwa. Kama Yanga walikuwa wanaweza kushinda away kama ambavyo watu wameshinda hapa, tegemea mtu yote anaweza kashinda hapa hapa kama vile Yanga anaweza kushinda away.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kundi ni gumu, tusizungumze tu kwa hisia hapa kwamba sasa pressure imeshuka. Pressure imefanyaje?
Mm.
Imefanya katika kundi hili Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu.
Mm. Eh?
Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu kwenye kundi hili.
Wewe.
Nakueleza.
Sio upepo umewapepea vibaya.
Timu mbovu ni Yanga na Mazembe ndio timu mbovu.
Mm.
Yanga na Mazembe ndio timu mbovu.
Na pengine wasipochanga vizuri karata zao ndio timu ambazo zitazoza.
Ndio wenye wakati mgumu kwanza kufuzu.
Mm.
Kwa sababu MC Alger anamshughulikia Mazembe kwao. Anaweza kumshughulikia Mazembe kwao.
Mm.
Na hata asipoweza, lakini chochote kinaweza kutokea. MC Alger na Yanga ni mechi ngumu.
Mm.
Katika kundi hili Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu mpaka hapa.
Mm.
Kundi likiishia hapa mbingwa sasa wanajulikana namba 1 namba 2 nani.
Anajulikana.
Kwa hiyo kuzungumza tu kama unacheza mchezo wa karata kwamba atachukua pale, nitachukua pale au bao ni ngumu, kwa sababu next game itakuwa ngumu sana kwa hawa wenye alama chache, na hao wenye alama nyingi nao itakuwa ngumu kwa sababu watataka kuongeza alama.
Mm. Mm.
Kwa kundi ni gumu kuliko ambavyo linazungumzwa kwa hisia kuliko uhalisia.
Mm.
Kundi gumu sana.
Prince Dube mara baada ya muda mrefu kuto kuhakikisha kwamba anagusa mpira wavuni, TP Mazembe kule alihakikisha anafanya hivyo dakika za jioni. Kile ambacho alikifanya kule pengine atapata sasa kujiamini na mwendelezo mzuri wa kuweza kuscore.
Tatizo la Dube halijawahi kuwa kufunga.
Mm.
Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga.
Mm.
Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga, sio kufunga. Hata Azam alikuwa anafunga, mwendelezo hakuna.
Mm.
Kwani Yanga Dube hajafunga?
Amefunga.
Shida kinachosumbua Dube ni mwendelezo wa kufunga.
Mm.
Kwa wakati wanamzungumza Prince Mpumelelo Dube, wakumbuke mwendelezo wa Dube kufunga ndio shida, sio kufunga kwa Dube.
Mm.
Dube anaweza kufunga goli leo asifunge mechi tano zingine.
Mm.
Sasa timu hizi zinamvumilia mshambuliaji ambaye anaweza kufunga baada ya mechi moja mnatusubiri mechi 10. Dube hana kiwango zaidi ya kile.
Mm.
Wala sisi hatupo hapa kama watu wa kuloga. Tunazungumza uhalisia.
Mm.
Dube sio striker mwenye mwendelezo wa kufunga. Tatizo ni kwamba Dube watu wanataka kumpa na uwezo ambao hana.
Mm.
Watu wanataka kuitafuta fomu ya Dube ambaye hajawahi kuonyesha nchi.
Mm.
Dube hajawahi kuwa striker ambaye ana mwendelezo bora wa kufunga, ukiondoa goli 14 alizofunga msimu huu.
Mm.
Na tatizo hili la kwake yeye ni mwendelezo wa kufunga. Na ndiko ambako nadhani Young Africans, mashabiki na wadau Hilo ni neno ambalo wanalitambua ila hawataki kulithamini. Dube hana mwendelezo wa kufunga.
Tuweke nukta na hili mchambuzi. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi hapo jana. Timu za Simba, Yanga, Namungo, Azam zote sasa pengine ni muda sahihi wa kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo panavuja wanaenda kuboresha. Ukitazama Simba na Yanga, timu zetu ambazo zinashiriki kwenye michuano mikubwa hii, sehemu gani ambazo wanatakiwa kuzikazia pale ambapo wewe unaona panavuja uweze kuleta watu sahihi?
Kwanza hizi timu sio za panapovuja, hizi zitakuwa kufumua paa.
Zote.
Timu kwa asilimia kubwa zilifanya usajili mbovu dirisha kubwa, wachezaji ambao hawazisaidii timu. Sababu Young Africans sasa hivi ndio upate kiungo, upate beki, upate mshambuliaji
Mrithi wa Ucho.
wa Ucho nazungumza. Kiungo mtembeza timu mwingine amsaidie Mudathir. Sasa timu hiyo umeshasajili hapo.
Shafumua paa zote.
Hapo ushafumua paa hapo unaziba. Na ukishaona timu dirisha dogo inasajili wachezaji zaidi ya 4 5, hilo ni tatizo. Na shida timu zetu zinachagua zinasajili wachezaji wanaowafanyia uchunguzi, sio wachezaji ambao wamewafuatilia ubora wao. Sisi tunasajili kwa kliniki. Kliniki ni uchunguzi. Kwa mchezaji aje umwangalie ujiridhishe, huyu atatufaa. Wamleta Fahadi Bayo, wamefanya naye kliniki hapo. Wamejifunza naye KMC, wanasajili Yanga. Lakini ni mchezaji mzuri, anaweza akawa bora wa CAF Champions League kwa rhythm yake, experience yake kwenye CAF Champions League ikoje na ubora huo? Au ndio twende turuke naye tuone itakuwaje. Wachezaji wengi wanasajiliwa, tutaona mbele ya safari inshallah. Young Africans, Simba wanapenda sana kusajili kwa inshallah. Inshallah Mungu akipenda tutaona itakuwaje.
Umegusia kidogo kwa Yanga hapo. Upande wa Simba nao?
Wanao tatizo Simba Sports Club, yako maeneo wanatakiwa waboreshe. Nafikiri wana Elie Mpanzu, lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine. Yule anakuja kama chekeche, lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine mwenye kasi kwenye eneo la kiungo cha juu namba 10 kuonyesha ubora wa ziada. Lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine mwenye kasi kwenye eneo la midfield ambaye anaweza kaifanya timu yao tatizo. Unajua Simba Sports Club katika eneo ambao wanahangaika ni eneo la kiungo mkabaji. Leo Kagoma unamuona, kesho nani, lakini bado Kagoma si mchezaji ambaye anakupa usalama wa kucheza kwa kiwango chake kwa 90%, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana anapata majeraha ya muda mrefu. Sasa hiyo nao ni tatizo lingine kwenye timu kwa sababu ya staili yake ya kucheza. Kwa anahitajika kupata kiungo mkabaji mwingine wa kuisaidia timu. Tayari unazungumzia hapo ni timu nzima hiyo. Timu ndio maana nikakwambia dirisha dogo ili tafsiri kwamba timu zetu zilifanya usajili mbovu dirisha kubwa.
Nzima.
Ndio maana zinataka wachezaji kwenye mistari yote ya timu, maeneo yote, nataka wa viungo, washambuliaji mpaka golikipa. Sasa tayari ni usajili mbovu ulifanyika dirisha kubwa.